Tunasherehekea sikukuu ya Pasaka. Kristu ameshinda dhambi, ameshinda mauti, akafufuka mzima. Siku hii ya Pasaka, liturujia leo inaongozwa na jumuiya ya Mtakatifu Agostino wa Hippo. Nia yao wanaomba Mwenyezi Mungu aweze kuwajalia neema ya kumjua na kumpenda ili waweze kupata furaha ndani ya Yesu Kristo. Pili, katika hiyo jumuiya, familia ya Bi na Bwana Wachie wanaombea watoto wao ili waweze kukua katika imani na kufaulu katika maisha. Pia wanamwombea mwenda zake Lydia ili Mwenyezi Mungu ailaze roho yake pema. Tatu, familia ya Bi na Bwana Makalu wanaombea watoto wao ili wajaliwe ufanisi katika maisha yao ya masomo. Wanaombea watoto wao Tina, Kame na Denzel ili wafaulu kwa masomo. Mwisho, familia ya Bi na Bwana Namianya wanamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwajalia afya ya mwili na roho na pia kwa ufanisi wa watoto wao. Hizi na nia ambazo kila mmoja wetu yuko nazo tuweze kuziweka mbele za Mwenyezi Mungu ili kwa wakati wake aweze kukutana na haja ya mioyo yetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote.
Na viwe rohoni mwako.
Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu.
Mwenyezi atuhurumie, tusamehe dhambi zetu na tufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Tuombe. Ee Mungu, umetufungulia siku ya leo mlango wa uzima wa milele kwa njia ya mwanao mpendwa aliyeshinda mauti. Tunakuomba utujalie sisi tunaoadhimisha sherehe ya ufufuko wa Bwana, tupate kufufuka kwenye mwanga wa uzima kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristu mwanao, anayeishi na kutawala katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo la kwanza. Somo katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Siku zile Petro alifungua kinywa akasema, mmejua yaliyotukia katika Uyahudi wote kuanzia Galilaya baada ya ubatizo aliohubiri Yohane, jinsi Mungu alivyompaka mafuta Yesu wa Nazareti kwa Roho Mtakatifu na nguvu, na jinsi alivyozunguka katika nchi yote akitenda mema na kuwaponya wote walioonewa na Shetani, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Nasi ni mashahidi wa yote aliyoyafanya katika nchi ya Wayahudi na katika Yerusalemu. Naye walimtundika mtini na kumuua. Mungu lakini alimfufua siku ya tatu na kumjalia aonekane, si kwa watu wote, ila kwa mashahidi waliokuwa wamechaguliwa na Mungu. Ndio sisi tuliokula na kunywa pamoja naye baada ya kufufuka kwake katika wafu. Ndio sisi aliotuagiza tuwahubirie na kuwashuhudia watu kwamba huyu ndiye aliyewekwa na Mungu kuwahukumu wazima na wafu. Huyu manabii wote wameshuhudia kwamba kila anayemsadiki anaondolewa dhambi kwa jina lake. Neno la Bwana.
Zaburi ya kuitikizana kwa maneno. Hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana. Hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana. Tuishangilie na kuifurahia. Tuishangilie na kuifurahia. Hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana. Tuishangilie na kuifurahia. Hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana.
Kwa Mungu. Zingatieni yaliyo juu, si mambo ya duniani. Maana mmekwisha kufa, na uzima wenu umefichika pamoja na Kristo katika utukufu. Baadaye Kristo aliye uzima wetu atakapotokea, ninyi pia mtatokea pamoja naye katika utukufu. Neno la Bwana.
Kwanza, Kristu Pasaka yetu amechinjwa sadaka.
Kristo Pasaka yetu amechinjwa sadaka.
Tuile karamuye na tuimbe aleluya.
Tuile karamuye na tuimbe haleluya.
Kristu Pasaka yetu amechinjwa sadaka. Tuile karamuye na tuimbe aleluya.
Kristo Pasaka yetu amechinjwa sadaka.
Tuile karamuye na tuimbe aleluya. Tutaongozwa na kwaya.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Siku ya kwanza ya juma, Maria Magdalena alifika kwenye kaburi asubuhi sana, kungali giza bado, na akaliona jiwe limeondolewa kaburini. Basi akapiga mbio akafika kwa Simoni Petro na yule mfuasi mwingine ambaye Yesu alimpenda, akawaambia, wamemwondoa Bwana kaburini na sisi hatujui walikomuweka. Petro akatoka pamoja na yule mfuasi mwingine kwenda kaburini. Wote wawili walipiga mbio, lakini yule mfuasi mwingine alimtangulia, maana alikimbia mbio kuliko Petro. Akafika wa kwanza kwenye kaburi, akainama na kuchungulia, akaviona vitambaa vya sala vimelala humo, lakini hakuingia. Simoni Petro akaja nyuma yake, akaingia kaburini, akaviona vitambaa vimelala humo, na kadhalika leso ya kufunika kichwa chake, hiyo imekunjwa, haikulala pamoja na vitambaa vingine, bali peke yake mahali pake. Hapo yule mfuasi mwingine aliyefika wa kwanza kaburini akaingia pia, akaona, akasadiki. Kwa maana mpaka hapo walikuwa hawajalifahamu bado maandiko ya kwamba imempasa kufufuka katika wafu. Injili ya Bwana. Jinsi nilivyosema mwanzo wa misa, tunasherehekea ushindi. Ushindi huu haukupatikana tu kwa mzaha, bali kwa uvumilivu, kwa kustahimili, kwa kujinyima, kwa kujitolea. Kristu alijitolea, alijinyima, akafanya uamuzi wa kutupenda, kutupenda upeo. Sikukuu ya leo inatufundisha mambo Manne muhimu. Jambo la kwanza, sikukuu hii inaitwa Magna Dominica, Great Sunday, Jumapili ya Jumapili. Sikukuu ya leo ndiyo inayotupa sisi Wakristo msingi wa imani yetu ya Kikristo. Kwa sababu tujuavyo, watu walikuwa wanaabudu siku ya Sabato, siku ya saba ya juma, siku ya Jumamosi. Lakini kwa sababu Kristo anafufuka siku ya kwanza ya juma ambayo ni Jumapili, siku hii inaitwa Dominika kwa sababu dini ya Kikristo inapata msingi wake kwa Yesu Kristo. Wote wanaomsadiki Kristo wanabadilisha siku ya kuabudu kutoka siku ya saba mpaka siku ya kwanza ya juma. Kwa hivyo wale wafuasi wa Kristo, wale wanaosadiki Kristo wanaabudu siku ya kwanza ya juma. Wengine wote ambao hawaabudu siku ya kwanza ya juma hawamsadiki Kristo. Kwa hivyo siku hii ya leo ndiyo ambayo inatupa msingi wa imani yetu. Kwa hivyo sisi ambao tunaamini Kristo tunaisherehekea hii siku moja ya ufufuko ambayo kwa imani ya Wakristo ndiyo sikukuu muhimu kwa zote. Hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana, tutaishangilia na kuifurahia. Hii ndiyo siku ambayo Mkristo ambaye anajali Ukristo wake hapaswi kukosa kwenda kanisani. Na kuongezea uzito kwa siku hii, kwa sheria sita za kanisa, sheria inatuambia kwamba pokea Ekaristi Takatifu hasa wakati gani? Wakati gani? Na huu ndio kwa sababu ya umuhimu wa siku hii. Kwa muda wa siku 50 tutatembelea Wakristo wote wale ambao hawana uwezo wa kufika kanisani, wale ambao ni wagonjwa na wazee, tunawapelekea komunyo takatifu kwao, kwa sababu sheria inasema huu ndio muda spesheli, hii ndio siku rasmi. Siku hizi 50 ni siku za ushahidi. Kwa hivyo siku hii ina umuhimu wa kipekee. Siku hii, siku za kwanza 8 za kuanzia leo mpaka Jumapili zinaitwa Oktava, kwa kumaanisha kwamba hizi siku 8 tutazisherehekea kama siku hii moja. Kila siku tutakuwa tunaimba wimbo wa utukufu, kwa sababu ya ukuu, kwa sababu ya umuhimu wa sikukuu hii ya Pasaka. Tutasherehekea vile ambavyo nimesema siku 50 mpaka sikukuu ya Pentekoste. Ndiposa tutakuwa sasa tunamaliza kipindi cha Pasaka. Kipindi hiki, hizi siku 50 ni siku za kufanya nini? Ni siku za kutoa ushahidi.
Kwamba tuwe mashahidi wa Kristo mfufuka. Kristo anapofufuka anatuondoa gizani, anatuondoa kwa matope, anatuondoa kwa shida, anatuondoa kwa matatizo. Nasi pia kwa siku hizi 50 tuweze kuwaondoa wenzetu kwa matatizo, tuweze kuwaondoa wenzetu kwa shida, tuweze kuwaondoa wenzetu kwa matope, tuweze kuwa wa msaada kwa wenzetu. Random works of mercy, kwamba unakutana na hali na unaishughulikia wakati huo huo. Unaanza safari, unakutana na mtu ambaye ni mhitaji, unangoja kwanza, unamshughulikia, ndiposa uendelee na safari ili upate neema. Hizi ni siku ambazo tunakaribisha neema ndani ya maisha yetu. Kristo amefufuka. Jana tuliongozwa na mshumaa wa Pasaka tukiingia kanisani. Sasa tunaomba kwa siku hizi dhambi zetu, unyonge wetu ulizikwa na Yesu. Tunafufuka tukiwa viumbe vipya, tukiwa mashahidi wa Kristo. Kwa sababu hiyo tuombe ili mwanga wa Kristo uwake ndani ya familia zetu, uondoe giza la dhambi, uondoe ugomvi, uondoe fitina, uondoe maradhi, uondoe njaa, uondoe kila udhaifu. Mwanga huo upate kutuongoza, mwanga wa Kristo upate kutumulikia. Pili, sikukuu hii inatufundisha kwamba sisi ni wana wa ufufuko na tunatazamia ufufuko wetu sisi wenyewe. Kwa sala ya kanuni ya imani, maneno ya mwisho mawili: nasadiki kwa ufufuko na uzima. Kwa hivyo jinsi Kristo alivyofufuka, sisi pia tunatazamia kwamba tunapoishi maisha yetu vizuri hapa, baada ya kifo chetu mambo hayaishii hapo. Kuna uzima wa milele kwa wale ambao wameishi vizuri hapa. Kuna aibu ya milele kwa wale ambao hawakuishi vizuri. Kila mmoja wetu afanye uamuzi. Unataka ufufukie kwa uzima wa milele au aibu ya milele? Yale ambayo unafanya kila siku, matukio ambayo unafanya kila siku, random acts of mercy, watu ambao unakutana nao, jinsi unavyowazungumzia, jinsi unavyowatendea, itakusaidia ufufukie uzima wa milele au aibu ya milele. Namba 3, kwa ufufuko wa Yesu unatupa matumaini, matumaini kwamba hata tunapopitia kwa changamoto hapa, hata tunapopitia kwa shida hapa, mambo hayaishii kwa shida. Yesu pia alipitia kwa changamoto, lakini unapostahimili hizo changamoto, kuna utukufu, kuna ufanisi, kuna sherehe. There is no long-lasting Good Friday. Easter Sunday will come. Hakuna mateso ambayo yatadumu milele. Mwenyezi Mungu kupitia kwa mateso anatutayarisha kwa utukufu. Ndio maana ukiona mtu amefaulu leo, hakuenda kitandani alafu anaamka siku ambayo inafuata amefaulu. Watu wamepitia kwa bidii, watu wamekata jasho, watu wamefanya kazi, wamepitia kwa changamoto, lakini walistahimili. Ukiwa shuleni, Ukiwa na biashara zako, ukienda kupanda, lazima uvumilie ndio ule mbivu. Kwa hivyo ufufuko wa Kristo unatufundisha kwamba changamoto ambazo tunazipitia hazitatushinda iwapo tunamtegemea Kristo. Changamoto hizi zinatutayarisha kwa ufanisi, kwa utukufu. Point number 4, kwamba sala zetu, ufufuko wa Yesu unatufundisha kwamba sala zetu tunajua mahali zinaenda. Yesu Alhamisi Kuu alituachia sadaka ya mwili wake, Ekaristi Takatifu, ili kwa misa, Ekaristi Takatifu ndio misa, kwa misa takatifu ambayo ndio sala kuu, tunakuja kwa misa, tunaleta furaha zetu, tunaleta changamoto zetu, tunaleta huzuni wetu kwa Kristo, tukijua kwamba wakati mwili wa Yesu unainuliwa juu, tunapoomba sala yetu inapata kibali machoni pa Mwenyezi Mungu, kwamba sala zetu tunajua mahali ambapo tunaenda. Kwa hivyo tusali kwa imani, tusali pasipo kuchoka, tutie bidii katika maombi, sala za asubuhi, sala za jioni, sala ya rozari. Kuanzia Ijumaa Kuu tumeanza novena ya huruma ya Mungu. Jumapili ijayo tutasherehekea Jumapili ya huruma ya Mungu. Tumetenda dhambi, tumetenda mambo mabaya, tumewafanyia wenzetu mabaya. Huu ni wakati wa kuendelea kuomba huruma ya Mungu, na tunaomba tukiwa na imani kwamba tunajua sala zetu zinaenda wapi. Tunaona katika somo la Injili, Maria Magdalene anakuwa shahidi wa kwanza, lakini anapeleka ujumbe kwa Yesu. Anapofika kaburini haingii, anarudi nyumbani na kuambia Petro na Yohane. Yohane mwenyewe haitaji jina lake hapa katika Injili hii. Wanaanza safari ya kwenda kaburini. Kwa sababu Petro alikuwa mzee, anaenda polepole. Yohane anafika pale anachungulia, lakini hakuingia kaburini. Kwa sababu gani Yohane hakuingia kaburini? Kwa sababu yeye hakuwa kiongozi wa kikundi. Anaacha mzee, anakuja, anaingia na anatoa ushahidi kwamba kweli Kristo amefufuka. Tunafundishwa nini? Kwamba kila mmoja wetu ajue nafasi yake. Kama wewe ni mama, jua majukumu yako ya kimama. Ukiwa baba, tekeleza majukumu yako kama baba. Ukiwa mtoto, tekeleza majukumu yako kama mtoto. Ukiwa kiongozi wa jumuiya, ukiwa wewe ni treasurer, fanya kazi ya treasurer. Ukiwa wewe ni chairman, fanya kazi ya mwenyekiti. Ukiwa wewe ni mwandishi, fanya kazi ya watu. Usichukue kazi ya watu wote. Kila mtu ana nafasi yake. Yohane anatufundisha kwamba kila mtu katika jamii ana nafasi yake. Tusing'ang'anie nafasi. Tusing'ang'anie nafasi. Tutosheke kila mmoja wetu na kile ulicho nacho na kuomba baraka kwa Mungu, ili kile ambacho unatamani Mwenyezi Mungu akupe. Kuna watu ambao hawatosheki katika maisha. Kuna watu ambao hawatosheki na nafasi zao.
Kuna watoto ambao wanataka kuchukua majukumu ya baba na baba yuko. Kuna akina baba pia ambao kwa sababu ya tamaa ya vitu vya dunia wanataka kuuza nafasi zao kwa watoto wao. Ukipeana mtoto majukumu ambaye ni yako kama baba, unamlaani mtoto wako. Mimi ni kuhani, nina wazazi nyumbani, lakini ninapoenda nyumbani mimi ni mtoto wa baba na mama, lakini nikiwa hapa mimi ni kiongozi wenu. Nikienda nyumbani baba hawezi kuinuka kwa kiti, mimi nikae, kwa sababu mimi ni padri. Haiwezekani, siwezi kukubali kulaaniwa, kwa sababu nyumbani mimi ni mtoto, lakini nikiwa hapa mimi ni kiongozi wenu na mtumishi wenu. Kwa hiyo kila mmoja wetu ajue nafasi yake. Akina baba, kwa sababu ya tamaa, mtoto anakuletea kitu kidogo, unakula, unakula, sasa unataka kupeana nafasi ambayo ni yako kwa mtoto. Akina baba, acha tamaa. Akina mama, acha tamaa. Muwe watu wa kutosheka. Tuombe ili Mwenyezi Mungu atujalie neema siku hizi 50 tuweze kuwa mashahidi wa Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame tukiri imani. Kanuni ya imani.
Nasadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na dunia, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli na Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu, akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kati ya maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana anamleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki na la mitume, naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina.
Mungu Mwenyezi wa milele, asante kwa zawadi ya ufufuko wa mwanao Bwana wetu Yesu Kristo. Tunakuomba ufufuko huu uweze kutujalia matumaini, ili nasi tuweze kutia bidii, ili mwisho wa maisha yetu tuweze kufikia uzima wa milele. Bwana, twakuomba.
Twakuomba utusikie.
Baba Mwenyezi uliye mbinguni, twaja mbele yako tukikushukuru sana kwa sababu umetusimamishia kanisa letu Katoliki la Mitume. Kwa hivyo Baba, Twakuomba uliimarishe kote kote duniani. Kwa hivyo tena uwajalie wasimamizi wako wakiongoza.
Kwa ajili ya serikali yetu, Baba mwema, Baba uishie milele, ni asubuhi iliyo njema, tunakushukuru, tunakuinua, tunasema ni asante kwa ajili ya kipaji cha uhai ambao umejalia kila mmoja wetu, tunasema tu ni asante. Mfalme wa ajabu, ulitupa viongozi, kwa maana uongozi unatoka kwako. Tunakuomba tu kaweze kuwapa moyo wa upendo, moyo wa amani, ukawajalia na hekima itokayo kwako juu mbinguni, ili wakaweze kutuongoza sisi wananchi vyema, na sifa na shukurani zitakurudia. E Bwana, twakuomba.
Mungu Baba Mwenyezi, Mungu uishie milele, Mungu uliye Alfa na Omega, Mungu uliye tegemeo letu. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo, kwa kuweza kufufuka kwa ajili yetu. Baba, tunakualika katika maisha yetu uweze kukutana na mahitaji yetu ya kimwili na hata ya kiroho. Baba, pia tunakualika katika maisha yetu, utuwezeshe Mungu Baba, tuweze kutenda mema mahali popote ambapo tunapita. Bwana, twakuomba.
Praising you and thanking you for all you have done unto us. Almighty Lord, I come to you with thanking. I come to you with a prayer for all people who are closing schools. May you lead them, help them to close well in school as we are coming home for a short, short holiday. May you help us, Almighty Lord. Help us to stay well with our parents. Those who are traveling with the road going home, may you help them to travel well. Almighty Lord, help us to respect our parents. Lord, hear us.
Be with a prayer for all candidates. May you grant them the spirit of understanding and spirit of remembering, so that they can achieve their goals and enjoy their future. Lord, hear us.
A prayer for the priests and sisters. Dear Lord, today I come in front of you. Help them to fulfill their dreams and to get food to help the people who are suffering, who are orphans, and help them to have a wonderful time on this land. Lord, hear us.
Ajili ya marehemu wote, Baba Mwenyezi, nakuja mbele yako tukiombea marehemu wote ulimwenguni, wakiwemo marehemu kutoka St. Augustine. Kati yao ni mababa zetu, mama, watoto na hata marafiki. Tunaomba roho zao zote ziweze kupumzika kwa amani. Bwana, tunakuomba.
Mungu mwenyewe tunaleta kwako nyingi ambazo zimo ndani yetu, na kwamba uweze kuzipokea na kujalia mahitaji yetu ya kimwili na kiroho. Kimbilia ulinzi na maombezi ya mama yetu Bikira Maria, atuombee kwa Bwana Yesu Kristo. Salamu Maria, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa. Tunakuomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana na Mkombozi wetu.
Karibuni wote kwa ajili ya Pasaka. Kristo Bwana amefufuka, tumtolee sadaka. Katika bahasha yetu tuko na shilingi 11,500.
Ee Bwana, tunakutolea sadaka hii tukishangilia kwa furaha ya sikukuu ya Pasaka. Kwa namna ya ajabu kanisa lako linazaliwa upya na kulishwa kwa sadaka hiyo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na kuleta wokovu, kukutukuza kila wakati, Ee Bwana, lakini hasa siku hii kutangaza utukufu wako, kwa kuwa Kristo Pasaka wetu ametolewa sadaka. Yeye ndiye mwana-kondoo wa kweli aliyeondoa dhambi za ulimwengu. Yeye ndiye aliyeangamiza mauti kwa kufa kwake, na alitengeneza upya uzima kwa kufufuka kwake. Kwa sababu hiyo, katika upeo wa furaha ya Kipaska, ulimwengu mzima unashangilia, lakini pia kwa nguvu za mbinguni na majeshi ya malaika wanaimba utenzi wa utukufu wako wakisema bila mwisho. Ee Baba mwingi wa huruma, tunakusihi kwa unyenyekevu na kuomba kwa njia ya Yesu Kristo mwanao Bwana wetu, uvipokee na kuvibariki vipaji hivi, sadaka hizi, dhabihu hizi takatifu na safi tunazokutolea, kwanza kabisa kwa ajili ya kanisa lako Katoliki. Ukubali kuliletea amani, kulilinda, kulikusanya katika umoja, kuliongoza popote, pamoja na mtumishi wa Baba Mtakatifu wetu Francesco na askofu wetu Marko Kadima na wote wenye kushika imani ya kweli Katoliki ya mitume.
Ee Bwana, uwakumbuke watumishi wako nao wote waliopo hapa ambao wewe wajua imani na ibada yao. Kwa ajili yao tunakutolea dhabihu hii ya sifa, nao wenyewe wanakutolea dhabihu hiyo kwa ajili yao na kwa ajili ya jamaa zao wote, kwa ukombozi wa roho zao, katika tumaini la kupata wokovu na usalama, na wanakutolea nadhiri zao kwako wewe, Mungu wa milele, uliye hai na wa kweli. Kwa kushirikiana na kanisa nzima katika kuadhimisha ile siku takatifu sana ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristu katika mwili, tunamkumbuka kwanza na kumheshimu Maria mtukufu daima Bikira, mama wa Mungu na Bwana wetu Yesu Kristu. Halafu tunamheshimu Yosefu mwenye heri, mume wake huyo Bikira, na mitume na mashahidi wako wenye heri, Petro na Paulo, Andrea, Yakobo, Yohane, Tomaso, Yakobo, Filipo, Bartolomayo, Matayo, Simoni na Tadeo, Lino, Kleti, Klementi, Sisti, Kornelio, Sipriano, Laurenti, Krisogoni, Yohane na Paulo, Kosma na Damiano, na watakatifu wako wote. Kwa mastahili na maombezi yao utujalie tuimarishwe katika mambo yote kwa msaada wa ulinzi wako. Kwa hiyo, ee Bwana, tunakuomba upokee kwa wema sadaka hii tunayokutolea sisi watumishi wako na familia yako, na uziweke siku zetu katika amani yako, na uamuru tuokolewe kutoka laana ya milele na tuhesabiwe kwa kundi la wateule wako. Ee Mungu Mwenyezi, uibariki sadaka hii ikupendeze, uipokee iwe sadaka yenye maana inayokubalika katika yote, ili iwe kwetu mwili na damu ya mwanao mpendwa sana, Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye siku iliyotangulia kuteswa kwake alitoa mkate katika mikono yake mtakatifu na mitukufu, akainua macho yake mbinguni kwako wewe Mungu Baba Mwenyezi, akakushukuru, aliubariki, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akakitwaa kikombe hiki kitukufu katika mikono yake mitakatifu na mitukufu, akikushukuru tena, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itamwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Fumbo la imani. Kwa hiyo, e Bwana, si watumishi wako na taifa lako takatifu, tunaadhimisha ukumbusho wa mateso matakatifu ya huyo Kristo mwanao Bwana wetu, pamoja na ufufuko wake kutoka kuzimu na kupaa kwake mbinguni kwa utukufu. Tunakutolea wewe, e Mungu mtukufu na mwenye enzi, kati ya zawadi ulizotujalia, sadaka safi, sadaka takatifu, sadaka isiyo na mawaa, mkate mtakatifu wa uzima wa milele na kikombe cha wokovu wa milele. Uwe radhi kuitazama sadaka hii kwa uso wa huruma na wema. Uipokee kama ulivyokubali kupokea sadaka yake Abeli mtumishi wako mwenye haki, na dhabihu ya babu yetu Ibrahimu, na ile aliyokutolea Melkizedeki kuhani wako mkuu, kama dhabihu takatifu, sadaka isiyo na mawaa. Ee Mungu Mwenyezi, tunakuomba kwa unyenyekevu, amuru kwamba sadaka hii ichukuliwe kwa mikono ya malaika wako mtakatifu na kupelekwa mpaka kwenye altari yako juu mbinguni, mbele ya uso wako mtukufu, kusudi sisi sote tutakaopokea mwili na damu takatifu ya mwanao na kushiriki katika altari hii, tujazwe na kila neema na baraka ya mbinguni. Ee Bwana, wakumbuke pia watumishi wako waliotutangulia wakiwa na ishara ya imani, wamepumzika katika usingizi wa amani. Tunakusihi Ee Bwana, wajalie mahali pa faraja, mwanga na amani hao na wote wanaopumzika katika Kristo. Nasi pia watumishi wako wakosefu tunaotumainia wingi wa rehema zako, tujalie sehemu ya urithi na ushirika pamoja na mitume na mashahidi wako watakatifu, pamoja na Yohane, Stefano, Matia, Barnaba, Inyasi, Alexander, Marcelino, Petro, Felista, Perpetua, Agata, Lucia, Anyesi, Sisilia, Anastasia na watakatifu wako wote. Tunakuomba e Mungu mkarimu, utupokee na sisi katika ushirika wao, si kwa kuhesabu mastahili yetu, bali kwa ajili ya msamaha wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. E Bwana, kwa njia yake unaumba daima mema yote, unayatakatifuza, kuyatia uzima, kuyabariki na kutujalia sisi. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele.
Baba yetu uliye mbinguni, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu, ujalie kwa amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma tuokoe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo, uliambia mitume wako, amani na washeni, amani yangu na wapa, usitazame dhambi yetu, imani ya kanisa lako. Penda kujalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, na yaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama Yesu Kristo aondoa dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu. Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo. Haleluya. Basi na tuifanye karamu kwa yasiyochachika, ndio weupe wa moyo na kweli. Haleluya, haleluya.
Sala baada ya komunyo. Sala kabla ya komunyo. Imani.
Yesu Kristo Mwokozi wangu, nasadiki upo katika altari hapa. Nasadiki kwamba nitapewa sasa hivi mwili wako na damu yako pamoja na roho yako na umungu wako. Nasadiki kwani ndiwe mwenyewe uliotueleza. Amina.
Matumaini.
Ee Mungu wangu, umesema kwamba watu waliokutumainia
Nawatakieni baraka za sikukuu ya Pasaka na mwanga wa Kristo mfufuka wake ndani ya mioyo yenu, wake katika familia zenu. Mwenyezi Mungu awatangulie kwa kila jambo ambalo mnalifanya. Nashukuru jumuiya ya Mtakatifu Agostino kwa kuongoza vema kwa masomo na matoleo. Watoto na wote waliosoma na kuimba waliimba vizuri. Hiyo msichana mwingine mdogo yuko hapo, msichana mwingine mdogo sana, alisoma somo la pili, yuko hapa. Kuja hapa msichana, alisoma vizuri, na huku tunakuza talanta kwa watoto ambao wanafanya kazi nzuri. Mkiwa na event, mkiwa na sherehe, watu ndio hao wa cover events, si ndio? Huyu alicover event ya ordination ya Father tulikuwa naye hapa na kule nyumbani kwa kina Father Mathias. Huyu makofi kwake.
Baba Paroko, halmashauri ya parokia hii, wa Kristo, ndugu na dada, tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina kama vile Father amesema, najulikana kama Simiyu Humphrey. Nimetembea na wenzangu, huyu hapa anaitwa Lucy Amkedwa Awebu, anaitwa Lucy. Huyo anadili na maneno ya lights. Vile tuseme imepotea, lakini hii kanisa ingekuwa na mwangaza wa kutosha. Alafu kuna ndugu mwingine anaitwa Manuel, ni kama ametoka kidogo. Sasa nashukuru sana Father kwa kutualika kuja kuhudhuria misa. Tulikuja jana tukakuwa na Father Geoffrey kule Makemo. Mkienda kwa YouTube tulishaiweka mapema vile Father alikuwa anaendelea huko. Hii pia inaenda kwa YouTube. Ukitoka hapa tafuta Amani Media kwenye Facebook na pia kwenye YouTube utapata kila kitu. Sasa kama umekuwa active utajiona hapo. Amani Media ni mtandao ambao una deal na Catholic, na tunaanza safari ya kutembelea kila parokia, haswa hapa kwenye jimbo letu la Bungoma. Tuko na makala inaitwa Fahamu Imani Yetu, kwa sababu tumekuja tukaangalia Father, kuna Wakristo wengi hawajui hata kwa nini wakikuja hapo mbele kwa kanisa ama wakiingia kwa kanisa wanafanya ishara ya msalaba na maji. Kuna wengine wafanya, kuna wengine wafanya, kuna wengine wanapiga magoti, kuna wengine wanafanya ishara ya msalaba.
Kwa hivyo ni vizuri kujenga urafiki na watu hawa, ni marafiki wetu wazuri. Jambo lingine pia Martha kuja, ningependa kuwatangazieni kwamba tumekuwa hapa na huyu sista yetu mdogo atusaidia kazi hapa kwa kanisa. Sasa muda wake wa kwenda umefika. Sasa yuko tu hapa leo na kesho. Kesho kutwa ninamrudisha kule Kakamega ili aende amalizie masomo, alafu tunangoja barua yake Disemba like kwa sherehe. Kwa hivyo sister, tunakushukuru kwa kuwa mtoto mzuri. Haya mambo yote mnaona haya ni kazi yake. Alikuwa anafanya kazi hii na Sister Bernadette, amefanya kazi nzuri. Bernadette alikuwa anakimuelekeza. Sasa Sister Bernadette, umebaki peke yako, utaendelea kufanya hii kazi peke yako. Tunakushukuru sana. Sema tubai kwa Kristo.
Mungu ni mwema na kila wakati. Nachukua fursa hii kuwashukuru nyote kwa kunikaribisha hapa Misikhu Parish. Nimefanya kazi vizuri, wengine wenu nimekuwa na nyinyi. Sasa wakati umeisha, narudi shule.
Naomba muweze kuniombea ili lengo langu la kuwa mtawa liweze kutimia. Mungu awabariki na Mungu akipenda tutaonana tena. Asanteni.
Haya, makofi kwa Martha. Kwa hivyo tumwahidi kwamba tutamkumbuka kwa maombi na tumwombee ili akishamaliza tena arudishwe hapa kwetu, si ndio? Mwaka jana tulikuwa na nani? Beti. Wakati amekuwa mtawa akarudishwa hapa, ameenda shule. Baada ya miezi michache atarudi, miezi miwili sasa atarudi ili aendelee kufanya kazi. Asante sana. Kwa hivyo kwa niaba yenu nitamuona. Ama unasemaje? Kwa niaba yenu inamisheni vichwa vyenu kwa baraka kuu, na kila baada ya kifungo cha sala mnajibu amina. Mungu Mwenyezi awabariki. Tunapoadhimisha sherehe ya Pasaka kwa rehema yake, awakinge na kila shambulio la dhambi. Yeye ambaye kwa ufufuko wa mwanawe pekee anawafanya upya kwa ajili ya uzima wa milele, awajalie tuzo la milele. Nanyi mnaadhimisha kwa furaha sikukuu ya Pasaka baada ya kumaliza siku za mateso ya Bwana, mjaliwe kumfikia kwa moyo mchangamfu kwenye ile sherehe ya furaha isiyo na mwisho. Na baraka yake Mungu Mwenyezi ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu yashuke na kukaa nanyi daima na milele.